Bwana Falia, tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Baada ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, Wallace Karia kuzungumza maneno ambayo kama yamewachoma wanayanga, hatimaye na bodi ya ligi ikaja ikakandamiza kweli kweli pale pale kwenye mshono ya kwamba Yanga hawawezi kupata pointi tatu za mezani. Mengi yamekuja kuibuka. Young Africans kupitia makamu wa rais wa timu hiyo Arafat Haji amekuja na kauli ambayo inaonekana imemjibu moja kwa moja bana rais wa mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kabla tuja kujuza hiki ambacho tumekuandalia, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Msimu huu mvua zinakadiriwa kuwa nyingi kweli kweli. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni, ndoo, masufuria, wakati sisi Bati Quality tuko kwa ajili yako? Usisubiri inyeshe ili ukinge panapovuja. Tuone sasa ili tuweze kukuhudumia. Tuna bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Steven mwana wa Mapunda, uko vizuri?
Naam, naam. Ha, mimi niko vizuri.
Bwana, hii ngoma ishi mpaka ishe.
Ah, ise.
Kila kukicha mji unachangamka.
Mji unachangamka.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Sasa panatafuta on aggregate Yanga ngapi, wengine ngapi, lakini shughuli inakuwa ni nzito kwa sababu mchezo ni wa moto kweli kweli.
Eh bwana. Eh, dakika ya 70.
Yani ukipinduka upate maji Mapunda, ukirejea unakuta scoreboard imeshabadilika.
Eh, inasoma. Yeah.
Mambo mazito.
Yeah.
Arafat Haji bwana ametuma ujumbe mzito, alafu utatuambia ujumbe huu unamaanisha nini.
Mm.
Unaona vizuri mapema kweli kweli, makamu wa rais wa klabu ya Yanga ameandika kwa kusema, nisikilize vizuri, unaweza kuendesha watu ila hauwezi kuwaendesha wakati wote.
Ndio, ndio. Mm. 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 Ndio. Ndio.
Unaweza kuburuza watu ila hauwezi kuwaburuza wakati wote.
Mm. Ndio.
Unaweza kuwaongopea watu lakini hauwezi kuwaongopea wakati wote.
Ndio. Ndio.
Kuwa makini na maji yaliyotulia, yana kina kirefu mno.
Mm, mm. Eh bwana. Huyu ni makamu wa rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndiyo. Hii kauli hii inaonekana imebeba vitu vingi sana ndani yake. Nini hasa ambacho nakiona kimebebwa kwa uzito kwenye hii kauli ya rais, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, umeelewa vizuri eh?
Mm. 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 Mm.
Arafat Haji.
Ukiangalia kwa hiki ambacho kinaendelea, ni kauli ambayo imebeba uchungu, imebeba hasira, lakini pia ndani yake naona inabeba visasi kwa hiyo kauli ambayo imeongelewa na kiongozi mkubwa kabisa katika klabu ambayo ina mafanikio makubwa katika ligi ya ndani, lakini pia hata katika nyanja za kimataifa.
Yes. Okay. Okay.
Arafat Haji katika kauli yake anasema unaweza kuwaendesha watu lakini huwezi kuwaendesha wakati wote.
Ndio.
Ukiangalia hii kauli yani unajua unapokuwa kiongozi unakuwa uwaendeshi watu bali unawaongoza watu.
Yes. Unawaongoza watu.
Kwa hiyo anaposema kwamba unaweza kuwaendesha, maanake umeondoka katika kuongoza, unakuwa unawaendesha. Kuwaendesha maanake ni kuwaendesha. Tafsiri yake ni kwamba unawafanya watu wanafanya hata kile ambacho hakipo kwenye utaratibu.
Ndio.
Wewe kiongozi unaamua watu wafanye, kwa hiyo unakuwa unawaendesha.
Okay.
Lakini pia anaendelea mbele zaidi, anasema unaweza kuwaburuza. Yaani sio kwamba unaweza kuwashika mkono kuwapeleka sehemu, ni kuwaburuza.
Yani unawavuta wao hawataki, wewe unaendelea kuwasukuma kwamba tunakwenda tunakwenda, lakini wao hawataki kwenda huko ambapo wewe unataka waelekee.
Yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Hawataki. Yeah. Of course, of course.
Na kuelewa vizuri kweli kweli.
Yeah. Kwa hiyo hii kauli ya kwamba unaweza kuwaburuza, kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukapata uwezo wa kuburuza, lakini hutaweza kuwaburuza wakati wote.
Yes. Okay.
Katika kauli hii nakumbuka kile kisa cha paka. Ukiwa unampiga paka, paka wakati mwingine unaweza ukampiga ukampiga ukampiga, akafika kipindi atapokuwa ameshusha miguu yake chini, ametanua macho yake mbele, maanake hapo amefika mwisho, maanake kwamba hapo huwezi kumburuza tena.
Ndio. Ndio. Hapo mimi tena siwezi kwenda Popote.
Yes, Popote. Na hata binadamu pia unapokuwa unamburuza, maanake kwamba anaumiza ngozi yake katika ardhi.
Ndio.
Yale maumivu yanapokuja kujenga sugu katika mwili wake, atafika kipindi kwamba akasema bwana, mimi hapa mimi siendi.
Ndio.
Waswahili wakaja na msemo wa kusema kwamba mbuzi kagoma Yaani maanake alikuwa anaburuzwa.
Kagoma kwenda.
Kuna kipindi akishatia zile breki zake hapo bwana, hata utie chochote hawezi kwenda popote pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa kauli hizi zinaashiria kwamba ni kwa namna gani kwamba kuna maumivu katika viongozi wa Yanga.
Wa Yanga, so dakta.
Hayo maumivu sasa yanafika mwisho.
Mwisho.
Lakini kauli yake ya mwisho anasema kwamba usione maji yaliyotulia, kuwa makini, yana kina kirefu mno.
Yana kina kirefu mno. Unajua maji, mimi nimeishi Morogoro.
Yeah.
Sisi kwetu Morogoro kuna mito mingi sana. Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Sisi tunafahamu kwa sababu kwetu kuna mito, japokuwa mnatuona sisi wajinga wajinga hatuna bahari, lakini sisi kwetu Morogoro nakupa hii Steven Mapunda, unaweza ukaona maji yanapiga kelele kwenye makorongo, yani umeelewa vizuri eh?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini yale maji yani ni rahisi sana kuyachezea. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini sisi wenyewe wataalamu wa maji kule kwetu tukiona maji yametulia, yani yanakwenda kama yaendi namna hii, huwa tunayapima. Kuna nyakati tunaweza kuchukua hata mti tunauingiza, ukiona ule mti haufiki mwisho, tunachukuaga mbwa alafu tunamtupa, tunapata kipimo. Umeelewa vizuri eh? Kwamba haya maji
Yana kina kirefu kiasi gani?
bwana mbwa ashindwi kuogelea, lakini ukiona anakwenda narudi nyuma hivi, jua kuna shida. Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Lakini hiki sasa kinawenda pia kwenda kufufua nini kwa wanachama na mashabiki wa Yanga, kwa sababu pia tulisikiza baadhi ya wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga, mashabiki na wanachama wakiwa wanajirekodi, wengine wakizungumza juu ya kile ambacho kimeenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hukumu ya bodi ya ligi kwa Young Africans kwamba watashushwa daraja ama watapigwa faini ya milioni 5, lakini na kauli iliyoambatana ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF Wallace Karia. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Hii sasa kauli ambayo imeandikwa na Arafat Haji, unafikiri itakwenda kwa namna gani kuwagusa wanayanga na nini hasa ambacho wanakipata wanayanga?
Ndio. Hapo reflection ya moja kwa moja ni kwamba inaenda kuungana na wadau wa Dar es Salaam Young Africa ambao wameonekana kupingana na kauli ama ripoti ya bodi katika kuijibu ile saa 72 ambayo alikuwa ametoa Dar es Salaam Young Africa.
Okay.
Kwa hiyo kauli hii inakwenda kuhanikiza kile ambacho wadau wa Yanga, mashabiki, wanachama wanakiamini, kwa sababu ukija kuangalia Wallace Karia akasema kwamba kama mnataka bodi ya ligi wajiuzuru, hebu watathmini viongozi waliokuwapo kwenye upande wao.
Ndio. Ndio. Okay. Viongozi.
Je, na wao wanastahili kuwepo hapo walipo?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kauli hii ya Mheshimiwa Rais ukiiangalia ina pande mbili, kwamba huyu ndio kiongozi ambaye ndio baba wa tasnia ya mpira, anatambua ya kwamba kuna madudu ambayo yanaendelea katika mpira wetu, lakini amefanyaje?
Ndio. Okay. Amekaa kimya.
Amenyamaza kimya. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna tatizo sehemu.
Yes.
Lakini pia Arafat Haji anapokuja na kauli ya kusema kwamba usiyaone maji yaliyotulia yana kina kirefu, ina maana kwamba hata wao wenyewe wanasema kwamba samaki ana mambo mengi ya kuongea, lakini maji yanafanyaje? Yanamziba mdomo.
Yamemzibia mdomo asizungumze.
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba kuna watu katika pande zote mbili wana maumivu kwa hiki ambacho kinaendelea. Na ukiangalia Dar es Salaam Young Africa, wao wanachokuwa wanaumia zaidi ni kwa nini mchezo haukuchezwa.
Okay. Okay.
Lakini bodi ya ligi wanachosimamia kwamba mchezo uliahirishwa na wao hawakuwepo sehemu ya pichi, maafisa hawakuwepo sehemu ya pichi.
Nani hajawapeleka?
Lakini sasa wao Yanga wanachosimamia wao ile kuto kufanyika ule mchezo ndio kosa lilipofanyika.
Yanga wanasema kwa nini haujafanyika? Sawa kufika uwanjani, nani hajawapeleka na sababu zipi ambazo zimefanya wasipelekwe na kwa maslahi ya nani?
Yes. Yes. Wasipelekwe ya. Yes.
Bwana Kivumbi.
Kwa hiyo hapa bodi ya ligi wao wanasimamia mchezo umehairishwa.
Yanga wao, barua za Yanga zisemi mchezo ulioahirishwa, mchezo nambari 184.
Hawasimamii sababu ya kuhairishwa. Kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Hizi barua pia kila mtu kuna namna ambapo amesimama.
Na kila mmoja anaamini upande wake.
Bodi ya ligi taarifa zao wakitoa wanasema mchezo ambao umeahirishwa.
Ndio.
Yanga wao kwenye barua yao wanaelezea mchezo nambari 184.
184. Ambao mchezo hai kabisa. Sasa ile sababu ya kuhairishwa, kuto kutolewa sababu hiyo, ndio Yanga ambacho wanakisimamia.
Ndio. Okay.
Hawasemi mchezo ulioahirishwa, basi itoke sababu kwa nini ilikuwa imeahirishwa ile mechi.
Ndio.
Umeona sababu za kiusalama barua inavyoeleza.
Ndio.
Je, hizi sababu za kiusalama ukija kuziangalia zinafanana na uhalisia wake?
Jibu litakuwa ndio au hapana.
Mara ngapi kumekuwa na viashiria vya kutokuwa na amani na michezo inachezwa inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hiyo ina maana bodi wangesimama Kwenye nafasi yao mchezo ungechezwa.
Okay.
Turejee kwa wenzetu hapo Misri. Wanasema kwamba haifanani ya Zamalek kupewa pointi 3 na Yanga kwa sababu Zamalek maafisa walikuwepo uwanjani.
Uwanjani kwa sababu ya msimamo pia wa bodi ya ligi.
Wale walikuwepo uwanjani kwa sababu gani? Wa mamlaka. Yes, mamlaka ya kule ilisimamia kanuni na utaratibu.
Umeelewa vizuri eh? Ahli walijiona wakubwa, hatuja kubaliana kuchezeshwa mchezo wetu na marefari wa ndani, tunawataka wa nje.
Yes. Ndio.
Bodi katizama kwa sasa uwezekano wa kuwaleta kutoka nje hakuna, ngoma inapigwa, nendeni uwanjani, sisi hatupeleki timu.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Zamalek wamekwenda uwanjani, bodi katoa marefari, makamisa wa mchezo, watu wa usalama, kashughulikieni taratibu za kimchezo.
Kabisa. Sawa. Sawa. Sawa.
Ahli wakachimba, wamekula nyoya, refari akaingia kati, pia pia pia, umeelewa vizuri eh?
Ndio. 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 Tukasubiri kidogo
Watu wakala alama zao, shughuli ikaenda.
Kabisa.
Lakini kwetu nini kilisababisha mchezo uahirishwe?
Kabisa. Na watu yani mamlaka zisiwepo sehemu ya pichi.
Yes.
Umenielewa vizuri? Na kama mchezo haupo kabisa, mageti yalikuwa wazi kufanya nini?
Nani kati ya mageti wazi?
Magari yaliingia ndani kufuata nini? Wachezaji waliingia vyumbani kufanya nini? Walibadilisha nguo walizotoka nazo kambini, wamefika pale uwanjani, wamebadilisha, wamevaa nguo za kuingia kuwama hapo, wamewama hapo, wameingia uwanja nani vyumbani, wamebadilisha, wamepanda magari, wamerudi kambini. Hayo yote yamefanyika kwa utaratibu upi?
Changamoto.
Umeona hapo? Kwa hicho ndo ambacho Yanga wanasimamia.
Bana, sawa, tubaki hapo hapo na tusalie hapo hapo pia kwenye msimamo wa klabu ya Yanga, lakini tulikuwa tunajaribu kukiweka sawa hiki ambacho kimeandikwa na makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji. Mimi naitwa Cisco. Umetusikiliza kwa uzuri kweli kweli, na wewe pia unaweza ukaichambua hapo chini kwenye comment hiki ambacho sisi tumekipita nacho hapa juu ya rais wa klabu ya Yanga kwa maana ya makamu anayefahamika kwa jina la Arafat Haji, mwamba kweli kweli huyo kutoka visiwani Zanzibar, chuma cha Mjerumani kimezungumza kwa herufi kubwa mno namna ambavyo yeye hisia zake zimetamani kuzungumza hiko ambacho kimezungumzwa. Wakati tunazungumza hapa bwana, nguvu kubwa tunaipata kutokea Tan Nice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora mno. Bidhaa hii bwana inapatikana kwa gharama nafuu, na ukitokea maeneo ya Buguruni ama Tabata utashuka pale Mabibo Hostel nyuma ya kituo hiko ambacho utashukia ukipanda daladala, basi ndipo ambapo ipo kampuni nzuri ya Tan Nice. Hakika utapata pool table nzuri, sio unanunua pool table uwanja umeinama namna hii, ukiweka zile kete zote zinamia upande mmoja. Kwa nini pesa yako ikutese wakati sisi Tan Nice tupo tena, tupo kwa ajili yako. Mimi naitwa Cisco, amezungumza vyema kweli kweli hapa ndugu yangu mwamba kweli kweli Steven mwana wa Mapunda. Itoshe kusema nyuma ya kamera amesimama mwamba pia anafahamika kwa jina la Paco, lakini si Pacome wa Yanga. Kwa heri.